Mzima, nimekumisi.
Mzima. Asante.
Bwana, umeongozana na Bebe Bebe hapa. Bwana, mambo vipi?
Yeah. Shwari bro.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, unajisikiaje kuongozana na EBITOKE usiku wa leo?
Najisikia vizuri kwa sababu ni moja ya kumuonyesha jinsi gani namjali. Yeah.
Lakini pia uogopi vitisho vyovyote kutoka sehemu yoyote upande wowote?
Hapana, siogope mzee.
EBITOKE, umemhakikishia ulinzi boyfriend wako?
Ulinzi ni mimi mwenyewe.
Kwa maana ya kwamba
Mtu hawezi kuzingua mimi nikiwepo. Yeah, najitosheleza sana.
Kuna kona pale Yusuph Mlela amekaa. Kona ya mwisho pale. Unamwambia nini kabla hujafika?
Sijija kwa ajili yake mimi.
Tumeona kwa mitandao na posti picha kama una mimba, ni kweli mjamzito?
Tafadhali acheni kuuliza hayo maswali.
Labda tumuulize boyfriend wake, eti kweli EBITOKE ni mjamzito? Ni kweli?
Mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu bro.
Nimecheki labda kama ni wa kiume wa kike hivi tayari.
Mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje kuwa na kulea mimba ya mtu ambaye una ugomvi naye?
Sina ugomvi naye. Kama mtu anashindwa kufanya jukumu lake, acha tumsaidie bro, kwa sababu huwezi jua mtoto baadaye atakuja kuniona mimi kama nani kwa.
Lakini mimba ni changa sana. Wewe utailea yote mpaka miezi 9 peke yako?
Tuelewa. Ameshindwa, kwa hiyo niache mimi nizingatie mzee, sababu nampenda.
Na huyu ndio mwanaume ambaye ulipanga naye uanze kuzaa naye mara kwanza kabisa, EBITOKE, ama imetokea tu bahati mbaya?
Sijui mimi, haijatokea bahati mbaya. Haijapangwa. Yaani ni kitu ambacho kilitokea ndani ya mapenzi. 2
Ina muda gani mpaka sasa hivi?
months.
Miezi miwili. Okay, na unajisikiaje kuwa na mimba ya Yusuph Mlela wakati huo kuna mahusiano mapya?
Yaani kwanza najisikia hasira mpaka nahisi mtoto aliyeko tumboni kwangu namchukia sana. Kwa sababu baba yake namchukia sana yani.
Wewe unamchukia hadi mtoto? Huoni kama ni vibaya sana kusema maneno haya mapema hivi?
Najua ni vibaya. Sasa nitafanyaje? Kama baba yake ameshaniumiza kiasi hicho, mimi nitafanyaje? Kwa hiyo ukimchukia mtu unachukia tu na kiumbe chake, lakini kwa kuwa ni mtoto nitavumilia mpaka atamzaa.
Project ya Mahaba Marhaba imeishia wapi?
Yaani sijui. Sijui kinachoendelea kuhusu hiyo kazi. Kwa sina jibu.
Ilikuwa ni project ambayo imesimamiwa chini ya SwahiliFlix. Maana yake unaposema ufahamu unamaanisha nini?
Najua bado hatujaenda kuongea na wahusika SwahiliFlix. Maybe watatuita moja moja tutaongea nao. So kama ni kazi tutaendelea kwa sababu ni reality show, mimi sitacheza na Mlela. Yaani labda nitacheza na wewe hapa. Kwa sababu ni reality show.
Okay. Lakini pia kaka yako Kitenge amesema kwamba haya mambo mmeshaongea kama familia na kuna vitu vingine mmekubaliana kati yako wewe.
Lakini mimi na Yusuph Mlela bado maadui. Subiri, nitamuonyesha.
Inasemekana pia yule mwanamke ambaye yuko naye Yusuph Mlela sasa hivi ni mwanamke wa mtu, na hili ulikuwa unafahamu,
Ndio kaiba mwanamke wa mtu, mume wake yuko Zanzibar. Wewe Yusuph Mlela kaiba mwanamke wa mtu, sio mke wake.
ulikuwa unajua tangu zamani?
Amna, nilikuwa sijui. Bwana wake alikuja akanidiem akanitafuta mimi akaanza kulalamikia.
Wakati na kuDM ilikuwa ni kipindi ambacho wewe ulikuwa na mahusiano na Mlela au ilikuwa kabla ya mahusiano na Mlela?
Yaani baada ya yule demu kuingia kwenye mahusiano na Mlela. Ndio ameiba mwanamke wa watu, aache wizi.
Sio kwamba ni njama ya EBITOKE umeamua kuzifanya wewe kama wewe kwa ajili ya kumchafua Yusuph Mlela.
Hapana. Hapana. Mimi hebu nipisheni. Mimi mwenyewe masuala yamenichosha kuongelea. Nitadondoka hapa jamani.
Hakuna kiongozi yoyote.